Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo, na hili ni jarida la Umoja wa Mataifa kutoka New York, Marekani. Tulionayo hii leo: watoto Yemen wapokonywa elimu na mustakabali wao kusalia njia panda. Maji ni uhai na yasipoenziwa hutowesha uhai huo. Huko Tanzania, matumizi ya mkaa na kuni yaendelea kutoa changamoto kwa upande wa mazingira. Karibu tuwe sote. Hujambo na karibu katika habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu hapa jijini New York, Marekani, kupitia YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Naitwa Flora Nducha. Tuanze habari zetu na Mashariki ya Kati. Mustakabali wa takribani kizazi kizima cha watoto nchini Yemen bado uko njia panda. Kulikoni? Tupate taarifa zaidi na Patrick Newman.
Ni ndani ya moja ya hema nchini Yemen litumikalo kwa ajili ya kufundisha watoto. Ni baada ya shule zao kubomolewa katika vita ambayo imedumu kwa miaka 3 sasa. Yaelezwa kuwa takribani watoto nusu milioni hawasomi tangu mapigano yaanze Yemen mwaka 2015. Shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limesema hii leo watoto milioni 2 hawaendi shule. Hali hii imefanya mwakilishi wa UNICEF nchini Yemen, Meritxell Relaño, kunukuliwa akisema kuwa karibu kizazi kizima cha watoto wa Yemen kinakabiliwa na mustakabali usioeleweka kutokana na kutopata elimu. Anahoji watoto wanakuwa wapi?
They stay at home.
Hubaki nyumbani mwao pamoja na familia zao.
Some of the girls are being married younger than 15, and other children are
Baadhi ya wasichana wanaozwa wakiwa na umri mdogo kama wa miaka 15, na kuna watoto wanapelekwa kwenye mapigano. Tuna zaidi ya watoto zaidi ya 2400 iliyothibitishwa kuwa wamesajiliwa katika makundi yaliyojihami.
being sent to the front line. We have 2,419 verified cases of child recruitment.
Ameongeza kuwa hata na wale waliobaki shuleni hawapati kiwango cha elimu wanachopaswa kukipata. Ripoti ya UNICEF inasema shule zaidi ya 2500 hazifanyi kazi tena, ambapo theluthi mbili ya shule hizo zimeharibiwa vibaya, ilhali zingine karibu asilimia 27 zimefungwa.
Sasa tuelekee barani Afrika. Maji yaelezwa kuwa ni uhai, lakini upatikanaji wa rasilimali hiyo muhimu kwa maelfu ya wakazi wa jimbo la Darfur nchini Sudan imeelezwa kuwa ni mtihani mkubwa unaochangia pia kuendelea kwa migogoro. Tupate taarifa zaidi na Selina Cherobon.
Hayo yamesemwa leo na Olatunji Ayeni, mkuu wa mpango wa pamoja wa Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika wa kulinda amani Darfur, UNAMID, aliyehusika na idara ya ulinzi wa maji na mazingira, akizungumza na redio ya Umoja wa Mataifa na kuongeza kuwa wimbi kubwa la watu wanaohama maeneo mengine na kuingia Darfur na hali ya ukame vimezidisha adha ya kupata rasilimali hiyo muhimu.
The situation with clean water supply in Darfur is still dire with regards to clean drinking water.
Hali ya upatikanaji wa maji safi Darfur ni mbaya, hasa kwa upande wa maji ya kunywa.
Simply looking at it from a resource perspective, this is one of the most severe parts of the world climatically.
Ukiangalia kwa upande wa rasilimali, hili ni moja ya eneo lenye hali mbaya sana ya hewa duniani.
This is one of the most severe parts of the world climatically.
Halina vyanzo vya rasilimali ya maji, halina mito, hivyo bado ni changamoto.
It doesn't really have surface water resources. There are no rivers, so it's still challenging.
Na kuhusu ongezeko la watu na migogoro, amesema.
The population growth in the recent years has really created a lot of stress on a water resource that was scarce to start with and is very difficult to expand.
Ongezeko la idadi ya watu hivi karibuni imeongeza changamoto kubwa katika rasilimali ya maji ambayo tayari ilikuwa adimu na ni vigumu kuiongeza.
Young girls and women who otherwise should have been in school spend a significant part of their lives going to get water.
Wanawake na wasichana ambao wangepaswa kuwa shuleni wanatumia sehemu kubwa ya maisha yao kwenda mbali kusaka maji.
Men who otherwise should have been in school spend a significant part of their lives going to get water.
Ukiangalia kiukweli ni kwamba kiasili maji yamebainika kuwa ni moja ya sababu zisizo za kisiasa zinazochochea migogoro.
If you look at the fact that traditionally the water problem has been identified as one of the non-political drivers of the conflict in Darfur.
Na punde ni habari kutoka mashinani. Leo tutakuwa Malawi. Utamsikia mmoja wa washiriki wa kikao cha kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW akieleza nini kilimfungisha safari kuhudhuria mkutano huo. Usiende mbali. Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Unaendelea kufuatilia habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York, Marekani, kupitia UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha. Shirika la chakula na kilimo duniani FAO nchini Tanzania Limeendelea na harakati zake za kusaidia serikali kuwa na sera bora za matumizi ya misitu pamoja na mazao yote yatokanayo na misitu. Tupate maelezo kamili na Assumpta Massoi.
Mwakilishi wa FAO nchini humo Fred Kafeero amesema hayo akihojiwa na Stella Vuzo, kituo cha habari cha Umoja Mataifa UNIC nchini Tanzania. Bwana Kafeero amesema pamoja na harakati hizo kuna juhudi ambazo serikali inafanya.
It takes quite a while to get people out of using wood if there are no alternatives.
Inachukua muda kubadili watu kuacha kutumia kuni iwapo hakuna nishati mbadala. Na hapa Tanzania nadhani kuna juhudi kubwa za kufanya watu waache kutumia kuni na badala yake watumie gesi, hususan maeneo ya mjini, jambo ambalo ni rasilimali muhimu ambayo nchi hii inayo, hususan gesi asilia.
And here in Tanzania, I think that there is quite a great effort to move people from using wood particularly in urban areas, into gas, which is a great asset that this country has in terms of natural gas.
Ili kufahamu changamoto za matumizi ya gesi ikilinganishwa na mkaa, Bivuzo amezungumza na mmoja wa wafanyabiashara wa kuchoma mishikaki eneo la Namanga jijini Dar es Salaam, afahamikaye kwa jina la Edo Chips, ambaye amesema.
Gesi inakuwa rahisi kwa sababu mkaa tunatumia mwingi. Gesi ukinunua mtungi mkubwa unaweza kutumia kwa siku 2 ambao umenunua 85,000, tofauti na ungesema ununue mkaa, maana ni zaidi ya gunia 2 utanunua. Lakini pia tunaweza kusema mkaa kwa sisi unatusaidia sababu kwenye masuala mazima ya mishikaki hauwezi kutumia gesi, labda mpaka upate jiko la kuchomea mishikaki kwa kutumia gesi, ambao pia ni gharama jiko hilo.
Na sasa umewadia wakati wa kuelekea mashinani. Leo tutakuwa nchini Malawi. Utamsikia mama mmoja aliyeshiriki kikao cha CSW62. Nini kilimfungisha safari kuja hapa?
My name is Catherine Buka. I'm representing Center for Youth
Hujambo, naitwa Catherine Mbukwa. Ninawakilisha chama cha uwezeshaji wa vijana nchini Malawi. Niko hapa kupazia sauti wanawake wa vijijini katika jamii tofauti kuhusu changamoto wanazopitia na kupata mafunzo kutoka washiriki wenzangu kuhusu namna ambavyo tunaweza kuwasaidia, kama vile kutokomeza ndoa za utotoni, kuwapatia uwezo wa kujisimamia au kujimudu kiuchumi, kisaikolojia na pia kumjengea uwezo mwanamke wa mashinani.
To best empower a young rural woman.
Naam, na kwa taarifa hiyo au ujumbe huo mahususi kutoka mashinani nchini Malawi, nami sina budi kuhitimisha jarida la Umoja wa Mataifa siku hii ya leo. Tuungane tena hapo kesho kwa taarifa nyingine na masuala mbalimbali, na pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, na unaweza pia kusubscribe kwenye UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Kutoka hapa New York, Marekani, mimi ni Flora Nducha. Asante kwa sasa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.